Wetu kuelekea mchezo huo wa nusu fainali yanakwenda vizuri. Ndio.
Naam, na kuelekea mchezo dhidi ya JKT, mnaitazamaje au mnamtazamaje mpinzani wenu na mnakwenda namna gani kwenye mchezo huu?
Ni kweli kwa jinsi tunavyomtizama mpinzani wetu ni timu kubwa JKT, kila mtu anafahamu, na sisi pia ni timu kubwa. Kwa hiyo tunaitizama katika upande wa kwenda kushindana, kwa sababu tumejiandaa na tunaweza kuwakabili. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kucheza nao, lakini pia tunawaheshimu pia.
Unajiweka kwenye nafasi gani? Kwanza kuanzia kwenye nusu finali, lakini kwenye mashindano kiujumla kubeba ngao 2024.
Okay, kwa kulingana na maandalizi ya timu yetu tumefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwa mchezo wa kesho Mwenyezi Mungu atajalia tutapata matokeo, na dhamira yetu kubwa ni kushinda mechi hiyo na mechi ya fainali pia, na mwisho wa siku kuibuka washindi wa Ngao ya Jamii.
Kocha wa CEASIA yuko hapa kuelekea kwenye mchezo wao wa nusu finali dhidi ya JKT Queens, ngao ya jamii 2024. Kama kuna maswali kwa kocha. Yes.
Coach, karibu Dar es Salaam.
Yes. Asante sana.
Timu yako imechelewa kuingia kempu kwa sababu mbalimbali kuelekea kwenye mchezo wa Ngao Jamii dhidi ya JKT ambao kikosi chako kimeweka zaidi tofauti na kikosi chako, lakini pia kuna wachezaji wametoka kwako wameenda kuungana na JKT.
Ndio.
Muda uliopata umetosha zaidi kuelekea katika mchezo huu?
Muda kweli tumechelewa kuanza maandalizi ya mchezo huu, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu mpaka tulipofikia tunaweza kuikabili mechi hii.
Swali lingine kwa kocha? Asante kocha, naomba upishane na mchezaji. Sawa, tumemsikiliza kocha amezungumza kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho nusu finali dhidi ya JKT Queens. Na sasa kwa niaba ya wachezaji yupo hapa mchezaji mwandamizi wa kikosi cha CEASIA, atatueleza kwa upande wao kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Wachezaji mpo na utayari kiasi gani kuwavaa JKT Queens, lakini na mashindano kwa ujumla ya ngao ya jamii?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sauti kidogo.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Najua kwamba tumechelewa kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi, lakini kikubwa tunawaahidi Wanairinga kwamba tutafanya vizuri na tunawaahidi tutarudi na furaha katika mchezo wetu huo wa kesho.
Mchezo wa kesho, furaha ipo kwa upande wa CEASIA. Maswali kama yapo?
Tausi natokea Wananchi.
Ndugu yetu unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Ali, natokea JEMBESPORTS. Tausi, kwenye mchezo wenu dhidi ya JKT inakuwa ni mechi tough sana. Unaweza kusema kama dabi. Mchezo uliopita mlitoa ushindani mkubwa, kuonyesha kiwango bora zaidi. Mnazungumza nini kama wachezaji kuelekea katika mchezo huu, kukiwa kuna ingizo jipya la wachezaji kwenye kikosi chenu?
Kwanza sisi tuko tayari, japo tumechelewa kuingia kempu. Tuko tayari kwa chochote kwa sababu ile ni timu bora, hatuwezi kwenda kwa kuidharau. Tutakuwa makini katika upande wetu na tutaheshimu huo mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa chochote kile kwa ajili ya kesho.
Swali lingine?
Naitwa Saleh kutokea Sport.
Sauti kidogo.
Ah, okay. Tausi, mimi nataka nifahamu kutokea kwako, maanake mchezo mtacheza majira ya saa 7. Wewe kama kapteni, umejiandaa vipi au umejipanga vipi kucheza na wapinzani wenu? Maana kutakuwa na jua kali sana.
Kwa hiyo
Nadhani swala hilo ni swala la kiufundi ambalo mchezaji hawezi kulijibu, swala la muda. Swali lingine tafadhali. Asante. Basi tumekamilisha na CEASIA. Tuwatakie kila kwenye mchezo wenu wa kesho dhidi ya JKT kwenye nusu fainali ya kwanza.
Okay, asante sana.
asante Isha.
Sawa, tumekamilisha na timu ya CEASIA. Tumemsikiliza kocha lakini pia mwakilishi wa wachezaji amezungumza kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya JKT Queens. Na sasa ni wakati wa kusikiliza upande wa JKT Queens.
Nao pia vile vile wamejiandaa kwa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya CEASIA, na JKT Queens wakiwa ni wageni wa mchezo wenyewe sasa, ambao itakuwa ni nusu fainali ya kwanza kwenye uwanja wa KMC Mwenge hiyo kesho, kama ambavyo nimeambia kwamba nusu fainali ya pili itakuwa ni saa 10 za jioni. Na baada ya hapo maana yake ni kwamba ni kuelekea kwenye michezo ya mshindi wa tatu, nani atatoboa kwenda kwenye fainali na yule ambaye atapoteza kesho ni kwamba atakwenda kucheza kwenye mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu, katika mchezo ambao utachezwa tarehe 5 ya mwezi huo wa Oktoba kwenye uwanja huo wa KMC Mwenge. Na sasa kama nilivyokuambia kwamba ni wakati wa JKT Queens na tayari tunaye kocha kutoka JKT Queens akituambia ni namna gani ambavyo watakwenda.